Jimbo jingine kwa Marrakesh kwa kupisha ukarabati wa uwanja wa Mohamed wa tano. Simba ili arudi na matumaini ya kwenda robo finali atakiwa achukue alama 6 mbele ya Wydad, na Wydad ili arudi kwenye matumaini ya kwenda robo finali atakiwa achukue alama 6 mbele ya Simba Sports Club. Tutaenda kushuhudia mchezo wa namna gani? Wydad hana alama yoyote, Simba akiwa na alama 2 mkononi.
Ni mchezo mgumu of course ukiangalia tactically, kwa sababu Wydad Casablanca mpaka dakika hii mechi mbili hana point yoyote, amefungwa zote. Amefungwa dhidi ya Jwaneng Galaxy nyumbani kwake, amefungwa dhidi ya ASEC Mimosas akiwa away, unaelewa maana yake mpaka mashabiki wameanza kuandamana sasa, na kocha wake amewekwa kikangoni na rais wa timu hiyo amempa mechi hizi mbili za mwisho kwamba kama akishindwa kuipeleka timu robo finali basi aachie ngazi ajiuzuru. Maana yake mchezo wa Simba dhidi ya Wydad Casablanca pale Marrakesh Morocco utakuwa mchezo mkubwa sana, mchezo mgumu ambao Simba watakiwa wavuja jasho mara 10. Kama walivuja jasho mara 5 au mara 10 pale Jwaneng Galaxy pale Francisco Town, basi wanatakiwa wavuje jasho mara 50 kwenye mechi ya Wydad Casablanca kuhakikisha kwamba kama hawashindi basi waondoke walau na alama moja ambao itawasogeza pahala, kwa sababu watakuwa na pointi 3 ambazo moja wamepata away na nyumbani wakishinda michezo yao miwili, maana yake wanakuwa na alama 9. Kwa aina ya kundi ambako ilivyo, unaweza ukawa na alama 9 na ukavuka ukaenda kwa hatua inayofuata. Kwa hiyo Simba hesabu zao zitakazwe hapo, waende kutafuta matokeo na sio kutafuta kitu kingine. Waende kucheza kwa tahadhari, kwa sababu kucheza na Wydad hii ni mara yake ya 3 Simba Sports Club. Wana experience na Wydad, test yao wanaijua, wameshacheza nao kwenye hatua kama hii msimu uliopita, kwenye hatua ya robo finali msimu uliopita wamecheza nao, wamemjua tactical ikoje, udhaifu wao wameuona kwenye michezo hii miwili. Yes, mimi naomba tu viongozi wa Simba au benchi la ufundi wa Simba itumie mechi za marejeo za mechi hizi mbili ya ASEC Mimosas pamoja na ile ya Jwaneng kuangalia udhaifu uliopo wa Wydad kwa upande gani waweze kufanyia kazi, lakini pia watumie mechi za marejeo kati ya Simba na Wydad msimu uliopita kuona Wydad wako bora kwenye eneo lipi na wako dhaifu kwenye eneo lipi, kuhakikisha kwamba wanatumia udhaifu huo kuwa faida kwa upande wa Simba na hatimaye kuweza kupata matokeo chana kwenye mechi ya tarehe 9 pale mjini Marrakesh. Kwa hiyo nafasi ya Simba qualify bado anayo, kwa sababu iko nafasi ya 3 na alama 2, wanaongoza grupu wako wawili ni Jwaneng pamoja na ASEC Mimosas kwenye alama 4-4. Maana yake kama Simba atatumia uwanja vizuri wa nyumbani kupata alama 6 atakuwa na alama 8, na akitumia ground mojawapo ya away kupata draw moja, maana yake atakuwa na alama 9 ambazo zitamvusha kwenye hatua hii kwenda kwenye robo finali ya CAF Champions League. Na nafasi hiyo naiona kwa sababu Simba Benchika ya siku mbili ambazo amekaa nazo pale Mo Simba Arena kwenye uwanja wa mazoezi, kuna vitu vingi vimebadilika kiufundi. Kuiangalia Simba ilikuwa haina muunganiko mzuri, Simba ilikuwa haina morale, morale yake ilikuwa iko chini, lakini this time around unaona kucheza na Jwaneng Galaxy away, unaona morale ya wachezaji wa Simba iko juu, unaona kidogo wanacheza mpira kidogo, Simba imeanza kucheza mpira ule ambao tunajua Simba hii ndio tunaitaka. Kwa hiyo Benchika kuna kitu amekiadi. Yes, kuna kitu amekiongeza kwenye benchi la ufundi ya Simba, kuna kitu amekiongeza kwenye kosi ya Simba ambacho kinaweza ikaisaidia Simba kuvuka kwenye hatua hii ambayo ngumu ambayo wanayo.
Sawa. Kwa upande wa wachezaji wa Simba nini unawaambia?
Hawa wachezaji wa Simba wajue kwamba ni jukumu lao wao kutekeleza majukumu yao na hawapaswi kumtafuta mchawi. Mchawi wa Simba ni wana Simba wenyewe, na mchawi wa Simba ni wachezaji wa Simba wenyewe. Wa morali ya mashabiki wa Simba ya tarehe 19 kucheza uwanja wa Mkapa watairudisha wao wakipata matokeo mazuri dhidi ya Wydad Casablanca. Kama wanataka Benjamin Mkapa iwe ni sehemu ambako uwanja utajaa na patafurika, kutoka mafuriko ya watu, basi watupe raha kwenye mechi ya Wydad ya away. Wakishinda ile mechi, nakwambia haina haja ya kupiga PM mtaani wala kispika. Wala Simba wenyewe watajaa Benjamin Mkapa, kwa sababu tunaona wao kama Simba imepata matokeo away dhidi ya Wydad Casablanca, na maana mechi ya nyumbani ndio mechi ya kufa na kupona. Tukaiunge mkono timu yetu, tukaisupport timu yetu, tukaishangilie kuhakikisha kwamba inapata alama zingine 3 ambazo zitaiweka katika mahala pazuri ambako itakuwa rahisi Simba kufanikiwa. Kwa hiyo kikubwa na Simba wajitoe, wachezaji wa Simba wajitimize majukumu yao, waache uvivu, waache kutegeana, wacheze kwa jasho na damu, wawe tayari kufia uwanjani kwa ajili ya jezi ya Simba, waitumikie Simba na inshallah wapate matokeo kwa ajili ya timu ya Simba. Wacheze kwa ajili ya Simba kwa sababu ni wafanyakazi wa Simba, wanalipwa pesa nyingi, wanalipwa kila kitu, wanalipwa mishahara mikubwa, na wacheze kwa ajili ya kaliba yao mbele. Hii ni platform kubwa ambayo dunia nzima wanaiangalia. Kwa hiyo ukicheza, ukideliver vizuri, huwezi jua kesho utakuwa uko wapi. Unaweza wakaja hapa watu kutoka Ulaya, kutoka Paris, kutoka Belgium, wakaja kuwachukua wachezaji na hatimaye wakapata fursa ya kucheza nje Ulaya. Kwa hiyo usipojituma sasa hivi, kwa sababu kuna Simba, ukafikiri unaikomoa, uikomoi. Unajikomoa wewe na maisha yako na karia yako, hakuna atakayekutaka. Lakini ukitakata kwenye michezo ya kimataifa utaona na wengi, utawashawishi vilabu vingi vikubwa vikutake wewe huduma yako. Bahati nzuri utakuwa umeongeza CV au kwenye karia yako. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba wawe na determination, wawe na confidence, wajiamini, psychologically wakae vizuri, wajitume kwa moyo, wajitoe, wawe na spirit ya ndani ya uwanja, wajue kwamba wanakwenda kupigania nchi na taifa inawategemea ili tuweze kupata matokeo.
Shukrani ndugu.
Kila la heri ndugu yangu.